Niseme siseme? Niseme siseme? Si unampenda diwani wetu, piga kelele kidogo.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Niseme siseme? DJ play wetu, tuendelee kuburudika, tupo kwa ajili ya kuangalia mpira wetu, si ndio?
Mpira imeanza, mpira imeanza.
DJ play.
Mpira imeanza sasa, tuendelee kutazama mpira.
Mrema, Mheshimiwa Diwani, nikumbushe nikupe magoli ya vijana bwana. Mambo simekwisha? Maneno simekwisha? Haya, vijana magoli yapo.
Hapo vipi?
Haya, Manyile, mmesikia hiyo kitu? Ishu ya magoli tayari Mrema hapa atakuja nayo. Sisi kazi yetu ni maneno kidogo, vitendo. CCM oye! La mwisho, ndugu mwenyekiti, jimbo letu la Arumeru Magharibi lina idadi ya wapiga kura ambao wako kwenye daftari la kudumu 279,252. Hawa ndio wapiga kura walio kwenye daftari la kudumu wa jimbo zima. Katika wapiga kura hawa, asilimia 60 ya wapiga kura ni vijana. Kwa hiyo maana yake vijana waliojiandikisha ni wengi. Sasa nawapa kazi kwenu, timu sita za kata ya Mlangarini. La kwanza, namwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninaamini mnazo kadi za kupigia kura. Tarehe 29 Oktoba twende tukampe kura mama za heshima. Nina imani Daktari Samia kura atapata, lakini nawaomba, ninamwombea mama yetu kipenzi chetu. Amefanya mambo mengi makubwa katika kipindi chake kifupi alichokirithi. Twende sasa kwa mara ya kwanza tukampigie kura rais mwanamke, na sio mwingine ni mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Shime vijana, siku ya tarehe 29 chukua mwenzio, usisubiri, jitoe mapema, kusanya wenzio, nenda mkatiki kwa mama Samia Suluhu Hassan. Mtu wa pili usisahau unapokwenda, kwa sababu utapewa karatasi tatu za kupigia kura. Na ili usichanganyikiwe zaidi, usiangalie sura ya mtu, angalia wino uliokolezwa kwenye maneno matatu tu, CCM. Nenda kwenye kisanduku katiki. Tiki ya kwanza ya Mama Samia, tiki ya pili Daktari Johannes Lomburung Lukumai. Kamchague kuwa mbunge wetu wa jimbo la Arumeru Magharibi. Hizi changamoto zote tunazozisema zitatatuliwa, mwarobaini wake utapatikana. Tatu, usihangaike kwa Mlangarini, nenda kaweke vema kwenye kisanduku kwa ndugu Emmanuel Francis Mrema. Ukimaliza hapo, rudi nyumbani ukatulie. Usitake minong'ono, usitake vurugu mechi na watu. Ukishamaliza tu hapo kama kijana, rudi nyumbani ukatulie. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, sasa marefa wa leo wako wapi? Wa mchezo wa leo.
Marefari tukoe muda.
Sasa niombe kwa heshima kubwa na taadhima, ndugu mwenyekiti, nikafanye tu zoezi dogo kwa timu zinazoanza kucheza leo. Basi nikaanze shughuli ya kwenda kuzindua rasmi shughuli hii kwa kwenda kulichezea gozi la ng'ombe, mimi na golikipa wa timu ambayo itakuwa imepangwa. CCM oye!
Majina yangu Emmanuel Francis Mrema, ni mgombea wa diwani kwa tiketi ya CCM katika kata ya Mlangarini. Tulibuni ligi ya vijana inayoitwa Mlangarini Vijana Super League. Lengo kubwa kwanza ni kuwakusanya vijana ambao wanaonekana kwamba wametengana na jamii zao, wako mbali katika maisha yao binafsi binafsi. Tunajua zaidi ya asilimia 60 ya vijana, zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo ni wazi kwamba vijana ndio nguvu kubwa katika taifa. Kwa hiyo tumewaleta kwanza vijana ili wafahamiane, wajenge umoja, waaminiane, lakini pia kuimarisha afya zao.
Sehemu nzuri ya kuwapata vijana ni kuwavuta katika michezo. Kwa hiyo tumewafuata vijana na kuwajenga katika timu ili waweze kuwa pamoja na kufanikisha ligi hii. Ligi hii ina timu sita zote kutoka kata ya Mlangarini, na kuna timu ya Manyire, kuna timu ya Mlangarini, kuna timu ya Olomitu, timu ya Kiserian na timu ya Muungano, lakini pia kuna timu ya Losirwa. Hawa wote ni vijana ambao wana utashi mzuri, wana nia njema na wanaipenda nchi yao. Kwa hiyo kama sehemu ya kuimarisha na kuwaanzishia umoja katika maendeleo katika miaka ijayo, basi ligi hii imefunguliwa na imeonekana kuwa na ufanisi mzuri sana, na hata wananchi wameipokea. Imekuwa sehemu ya burudani, lakini pia sehemu ya kuwajenga na kuwatambua vizuri vijana wao. Ni lengo letu kuendeleza vipaji na kutafuta vipaji katika ligi kama hizi. Ilani ya chama chetu cha Mapinduzi inaelekeza kwamba michezo ni ajira pia. Mbali ya kuwa burudani na kuimarisha afya, michezo ni ajira. Na pia katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wetu wa Arusha, michezo inazungumziwa. Na zaidi ya hapo, tunaona kama serikali imeweka jukumu kubwa sana na kujenga uwanja unaoendelea kujengwa wa AFCON. Hii inaonekana Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anaweka michezo mbele, lakini anaupa mkoa wetu wa Arusha kipaumbele ili tuweze kuwa na vipaji kupitia michezo. Na katika ligi hii tumewalika wataalamu wengi ambao watakuwa wanaangalia vipaji na kuvichukua, na sisi tutashirikiana nao katika kuvitambua na kuviendeleza mpaka ifikie katika ngazi za juu. Tumeona hata katika mchezo huu wa ufunguzi tayari tuna vipaji ambavyo vinaweza kuwa vya manufaa sana kwa taifa siku zijazo. Ligi hii imepangwa kukamilika kati ya tarehe 19 mwezi wa 10 na tarehe 22. Lakini kuna zawadi nyingi ambazo zimeandaliwa na zawadi nyingine zitaongezwa. Kuna zawadi za fedha, kuna zawadi ya vikombe, kuna zawadi ya vifaa vya michezo, lakini pia zawadi kubwa nyingine ni hiyo ya kuwasogeza vijana ambao watakuwa na vipaji vizuri kwenda juu zaidi. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yameratibiwa vizuri sana na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na vijana wake wa hamasa wa rika zote, na ni mashindano ambayo yatakuwa na manufaa makubwa sana.
Yo, it's your girl again, Rayfa One. Nikiwa fresh kwenye part juu ya pona cash na refresh kiwa place too much in my breast, sio fresh makesi ya kikufes ni fresh nikichill tuna man this night navongea nikista na style za kinyamwezi si nyingi tu za chibu na wakina shoro brains sitaki sema na kausha totokea kama mimi so sipo kwenye lebo ila mimi kama jini Tupac sana alipontoa na nijua so basi jaja kuuza. Yo, ni Rayfa One, msanii wa hip hop kutoka Arusha. Leo nimekuja Mlangarini, unajua nimekuja kufanya nini? Kuangalia mashindano ya ligi ambayo yameandaliwa na Mheshimiwa Emmanuel Mrema katika kata hii ya Mlangarini. Mashindano yanaimarisha jana, anakuza kwanza uhusiano baina ya mtu na mtu, na mashindano yanafanya vijana kama sisi tunakuwa wakakamavu kama hivi mnavyoona. Hichi ni kitu kizuri sana ambacho Mheshimiwa Diwani Emmanuel Mrema amekileta katika kata yetu ya Mlangarini. So kiendelee, yani kiendelee, kisiishie hapo, kiendelee na kuendelea kwa sababu hichi kitu ni kizuri.
Naitwa Rita Michael. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani Emmanuel Francis Mrema kwa kutuletea michezo mbalimbali katika kata yetu ya Mlangarini. Ni kweli vijana wetu wanapambana katika michezo, lakini pia na sisi tukiwa wanakijiji wa Mlangarini tunafurahia katika kata yetu na pia tunampongeza sana, na sisi pia tuna furaha. Manufaa kwa vijana wetu kwa sababu vijana wengi wamekuwa katika vijiwe, lakini kwa kutuletea michezo hii vijana wetu watapambana na watajitoa katika kukaa katika vigenge wasipojishughulisha na kazi. Mgombea wetu tunamkubali, tunampenda na tarehe 29 tunatiki.
Niseme siseme? Si unampenda diwani wetu, piga kelele kidogo.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Niseme siseme?